Inamisha kichwa tuombe. Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. E Bwana, tunaomba kwa damu ya Yesu Kristo ukatutakase tena, ukatunenee mema tena, ukatustahilishe e Bwana, kwa kuwa najua hatustahili kabisa kusimama mbele ya uso wako. Tunaomba toba na rehema juu ya kila chukizo ambalo limesimama mbele ya uso wako e Bwana, na kila namna ambayo e Bwana hatustahili. Tunaomba kwa damu ya Yesu ukatustahilishe, ili tunaposimama tukawa na kibali cha kuendea kiti chako cha enzi kwa ajili ya kupata yale mafuta kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kupata ile nguvu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kusikia kile ambacho umepanga siku ya leo, kwa ajili ya kuhudumiwa kwa ajili ya siku ya leo. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya anga la mahali hapa, mbingu za mahali hapa, ardhi ya mahali hapa na kila kitu, e Bwana, kwa maana ni chema sana. Utukufu na jina lako, heshima na adhama vina wewe Kristo. Tunakutukuza, tunakushukuru, tunaomba tena e Bwana ukatumike tena kwa neema ya jina lako na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ukapate kutuhudumia sawa sawa na mpango wako. Tuhudumie kwa neno lako, tuhudumie kwa mafundisho, tuhudumie kwa maombi, ili tupokee kile ambacho umekusudia katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante e Bwana, kwa kuwa tunajua tutauona wema wako tena. Tunaomba kwa ajili ya tulioko mahali hapa, hata walioko njiani, tunaomba neema yako e Bwana isitupungukie. Asante kwa kuwa najua e Bwana ulisema tukiwa katika kuomba, kabla tujasema tayari wewe Mungu umeshasikia na Mungu umeshajibu. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru wewe, tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Sema amen. Alafu naomba ukae katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie karibu uweponi mwa Bwana. Mtikise, maana inaweza kuta amesinzia. Mwambie karibu uweponi mwa Bwana. Alafu mwambie unayo amani. Jirani amesemaje? Anayo ya kutosha? Kama anayo ya kutosha, nisaidie, mpigie Bwana Yesu makofi pamoja naye. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya siku ya leo tena ambayo tumepata kibali cha kusimama kwa ajili ya kujifunza na kuomba pia. Semina yetu na kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Kwa maana yake tunatafuta kujifunza kuzijua hizo hatua, na tukishazijua tuweze namna ya kuziombea. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kuongelea jambo la pili ambalo lilikuwa tunasema omba Mungu juu ya nafasi yako. Na jana nikafundisha sana, nikasema sana kwa habari ya namna ambavyo kuongezeka kunategemea nafasi, namna ambavyo ustawi unategemea nafasi, na nikatoa mifano mingi sana tukajifunza, na naamini ulielewa, kwa maana natamani mtu mmoja imani yake ikaongezeke, imani yake ikazae kitu ambacho katika hicho atakachozaa basi ataenda, atakuwa na radical faith, ataenda kufanya kitu ambacho kwa jinsi ya nje watu wote watamuona kama vile amechanganyikiwa, lakini kwa jinsi ya ndani anajua nini anatafuta. Maana yake ni kwamba nenda ukafanye nafasi kwenye biashara yako, nafasi ambayo ndani yako unajua kabisa kustawi kunakuja, kuongezeka kunakuja. Kwa hiyo nenda kafanye nafasi ambayo ukishafanya nafasi, maana yake kuongezeka lazima kutakuja. Kwa hiyo mtu mmoja achukue hilo neno ambalo tulisema nalo jana akalifanye kwa imani. Mama mmoja aliombewa sana kanisa fulani, ameombewa muda mrefu, alikuwa ana shida ya kupata uzao, apate mtoto. Ameenda kwenye makanisa mbalimbali, ameombewa kwenye madhabahu, watumishi mbalimbali wameomba, kufunga na kutoa sadaka zimetolewa na nini. Lakini sasa kuna wakati kuna neno likaingia ndani yake. Lile neno lilipoingia akatengeneza radical faith. Akaenda kwa mtumishi ambaye sasa hiyo alikuwa anamuombea huyo mchungaji. Amefika akaja na nguo za mtoto. Akamwambia, baba mchungaji, nimekuja uniombee nguo zangu. Hawa mchungaji alipoona akafurahia, huyo mtumishi akaona ni neema Bwana amefanya. Akamwambia, umeconceive? Akasema hapana, bado.
Lakini nishajua, nimeandaa nguo za mtoto, tena ni mtoto wa kike, nguo zikawa za pinki pinki. Akasema ni mtoto wa kike. Akasema sasa mtumishi sasa akawa kama au huyu mama saikolojia kidogo amekaa muda mrefu na hiyo shida, ameanza kichwani kumeanza kuwa na shida. Lakini mama akamwambia wewe niombee tu, yani kazi yako moja tu, bandika mikono ombea. Basi yule mtumishi akuweka shaka, akaombea. Akaweka mkono akaombea. Yule mama alipoenda nyumbani akamwambia mume wake, tuanze kupaka, tutengeneze chumba cha mtoto, mtoto anakuja. Mume wake anamwambia vipi, tayari? Sasa hapana, ila anakuja. Yupo katika ulimwengu wa roho. Wakaanza kupaka rangi chumba, paka rangi chumba cha mtoto wa kike, andaa, nunua vile vitanda vya watoto, wakaweka kila kitu. Kila kitu akaweka. Mume wake kabidi naye amsapoti, maanake sasa unajua pengine wakahisi labda huyu mama, sababu umri umeenda, wakasema labda mama amekuwa frustrated, kwa hiyo tusimkatishe, tumwachie tu hivyo hivyo. Sasa akapamba kile chumba, akaweka na nguo, akaandaa kila kitu. Wewe unafikiri kwani mtoto alikuja tu haraka haraka? Akakaa kama baada ya kama miezi 9 hivi ndio akaja kwa yule mtumishi, akamwambia mtumishi, na surprise. Nini? Anakuja anamwambia Bwana ametenda. Sio kwamba alipopaka rangi, alivyoandaa chumba ndio hapo hapo akaconceive. Ilichukua tena muda. Lakini nilichokuwa nataka kukwambia ni ile yeye alichokifanya. Alipoona akasema sasa Mungu, mimi nafanya nafasi kwa ajili ya huyu mtoto. Tayari mimi nimeshaona anakuja. Kwa hiyo yeye akafanya nafasi. Alipofanya nafasi, muujiza ukaja. Na mimi nakwambia, nataka mtu mmoja ambaye atachukua hiyo imani, ataenda kufanya nafasi kwa ajili ya kile ambacho anaomba Mungu amfanyie, Mungu amtendee. Lazima ukafanye nafasi. Ukichukua hili neno, ukaweka imani, ukafanya nafasi, na kuhakikishia ni swala la muda, kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa, kama sio kesho kutwa mwezi, lakini na hakika lazima kitakuja. Kumbuka jana nilisema neno, Mungu huwa anaangalia imani ndio afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo kwenye kuangalia imani hapo hapo ni mtihani sana. Lakini kufanya nafasi kunaendana na imani. Leo nataka tutaomba leo. Tutaombea nafasi, nitakupa maelekezo niliyopewa. Lakini natamani nikazie ili mtu aelewe. Yaani maana yake ni kwamba natamani kile ninachokufundisha usikiache hapa. Usikichukue kama somo tu la madhabahuni au story na shuhuda mbalimbali. Chukua hilo somo, ondoka nalo, nenda nalo nyumbani. Nenda kafanyie kazi, na wewe kafanye nafasi. Sijui biashara gani unafanya, kafanye nafasi. Sijui kazini, sijui ni kitu gani unahitaji, kafanye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Binti hujaolewa, uchumba sugu kwenye chumba chako, kafanye nafasi kwamba mume anakuja. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Kafanye nafasi. Unajua hapo kwenye kufanya nafasi kunahitaji imani. Na mimi naomba nikwambie imani haina ujumla. Nilikuwa nakwambia kwa habari ya imani hapa. Sema amina. Kuongeza nafasi kunataka imani. Kuna vitu ni lazima uwe na imani ambayo haushei na mtu. Kuna imani fulani ukishare na wengine haiendi. Wewe kama unabisha, jaribu siku moja, unasikia msukumo wa kufunga siku 7 kavu afu share na mtu. Kwamba nasikia kabisa nifunge 7 kavu. Cheki watakapokutoa kwenye hiyo leo. Una uhakika umemsikia Mungu kweli? Usije ukapata vidonda vya tumbo. Yaani utakatishwa tamaa. Kuna imani fulani haina watu wengi, ina wewe peke yako. Imani ya wewe kwenda kufanya nafasi inakuhitaji wewe mwenyewe. Kama umeelewa, pigie Bwana Yesu makofi. Twende kwenye kitu cha leo nilichopewa. Kitu cha leo hapa nilikuwa natoa tu appetizer. Jana tumeongea habari ya kuombea nafasi, kuomba Mungu juu ya nafasi yako. Kwa hiyo nikasema nafasi huwa inatangulia, alafu ndio wewe unafuata. Sasa unapoombea nafasi unaombaje? Tutaombaje? Na leo ndo tutaombea. Tutaombeaje nafasi? Kila nafasi ina mafuta yake. Kila nafasi ina mafuta yake. Unapoombea nafasi, omba mafuta ya hiyo nafasi. Kila nafasi ina mafuta yake. Kila nafasi ina mafuta yake. Unapoombea nafasi, ombea mafuta ya hiyo nafasi.
Unapoombea nafasi, ombea, omba mafuta ya hiyo nafasi. Nikisema mafuta, unaelewa mafuta Kiingereza wanaita anointing, Kiswahili wengine wanaitaga upako, lakini kwa lugha nyepesi ni nguvu za Mungu ambazo zinatumiwa kumwezesha mtu kufanya jambo fulani la mpango wa Mungu. Ukisikia mafuta ni upako, mafuta ni anointing, mafuta ni nguvu za Mungu ambazo zinamwezesha mtu fulani kufanya jambo sawa sawa na mpango wa Mungu. Ni nguvu za Mungu zinazomwezesha mtu kufanya jambo husika au jambo fulani sawa sawa na mpango wa Mungu. Na ndio maana nikihubiri, nikihubiri, nikihubiri na watu wakipokea wanasema, ah, mtumishi ana mafuta sana yule. Yaani ana mafuta yani. Sasa sio mimi, maana yake ni ule uwezo wa Mungu unaoniwezesha mimi kuhubiri na kufundisha watu wapokee. Nikiombea, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, wanasema yule ana mafuta ya uponyaji, ameombea watu wameponywa kweli, yaani ana upako. Sio mimi, ni yale mafuta yanayokaa juu yangu. Kila nafasi na mafuta yake. Na ndio maana kuna wakati huwa nawaambia hata nikikuombea, ukiona nguvu za Mungu zinakuja saa hiyo hiyo, tembea nazo. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo ndio mafuta ya nafasi yangu yanatenda kazi, na mafuta yanakujaga kwa kazi maalum. Mimi pia sina amri ya kuyapeleka mafuta kama ninavyotaka mimi, bali mafuta ndiyo yanayoniongoza. Na ndio maana kuna neno linasema, nikiongelea mafuta, achana na mafuta ya nje haya ya damu na nyama, achana na haya mafuta ya sijui ya nani, achana na hayo mafuta. Imeandikwa hamuhitaji chochote, maana hayo mafuta yanakaa ndani yenu, nayo yatawafundisha na kuwaongoza yote. Kama unaelewa sema amina. Kwa sababu nimeongelea habari ya mafuta hapa, sije nikachanganya watu. Mwambie jirani yako unaelewa, mwambie usije ukajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole tu, twende pole pole tu, tutafika, tutafika. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Nataka niongelee hayo mafuta ili wewe uelewe, uachane na hivyo vitu vya nje, sio tukafika mahali tukachengana hapa. Ah, mtumishi alisema tukachukua mafuta. Ah, ah. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. 1 Yohana 2:27. Neno linasemaje? Anasema hivi, umefika hapo? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe ukiwa una mafuta, ukishakuwa una mafuta ndani yako, yani mtu mwenye mafuta, mimi nikikaa hapa nikifundisha, kama nafundisha somo, watu wengine wote wataelewa mara moja, lakini mwenye mafuta, yale mafuta yanamfundisha zaidi ya kile mimi ninachofundisha. Kwa hiyo mafuta yakikaa ndani yako, unaweza ukakaa mahali ukakuta mhubiri anafundisha, watu wakatoka na wameelewa somo mara moja, lakini wewe umeelewa mara tano, unawapa kona zaidi ya tano. Yaani somo hili kuna kona hii, kuna kona hii, kuna kona hii. Yaani wakati mhubiri anafundisha na wewe yale mafuta yanakufundisha. Mafuta ni kitu cha ndani. Kwa hiyo nimesema mafuta nayo yaongelea hapa tutakayoomba sio mafuta ya nje, sio mafuta ya damu na nyama, ni kitu cha ndani. Kama unaelewa sema amina. Kila nafasi ina mafuta yake. Watu wengi wanaweza wakakaa kwenye nafasi, lakini kama haujaomba mafuta ya hiyo nafasi unapwaya. Kinachotenda kazi sio mtu aliyekaa kwenye nafasi, kinachotenda kazi Ni mafuta ambayo yule mtu amepakwa au anayapokea baada ya kukaa kwenye nafasi. Kwa kuwa nafasi ina mafuta yake, inamsubiria mtu akae, alafu mtu akishakaa inasubiria ajue namna ya kuomba, alafu akishajua namna ya kuomba yale mafuta yanaachiliwa kwake. Sasa ndio mtaona tofauti na mtaanza kuona utendaji wake kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hata kama Mungu amekupa nafasi ya biashara na unajua kabisa una maono ya biashara na unaotaka kabisa ndoto, unafungua kabisa maduka, unafungua kabisa vitu vinatokea, lakini kama haujaomba mafuta utafungua duka sawa sawa na ulivyoona kwenye ndoto na utaamini kabisa ni Mungu alikusemesha, lakini saa ukifungua bado duka litafungwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeomba, umekaa kwenye nafasi ya duka, umekaa kwenye nafasi ya biashara, ila haujaomba mafuta ya kukuwezesha kwenye hiyo nafasi. Sema amina. Wengine walikuwa kwenye nafasi fulani, walipopanda tu cheo, kwa kuwa hakuomba mafuta ya kwenye ile nafasi, alipoongezwa akuomba mafuta hiyo nafasi, tangu amepandwa cheo anasema mtumishi, yani tangu mimi nimepandishwa cheo natamani hata nirudi kule kule. Vita imekuwa kubwa, yani mimi hata siwezi, natamani hata kuacha kazi. Ni kwa sababu gani? Hana mafuta ya ile nafasi aliyoongezwa. Sasa twende kwenye maandiko, twende kwenye maandiko. Nataka tuangalie mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi katika Biblia. Wakati Mungu anamwambia Samueli kwamba Sauli akiondoka, nimejitwalia nimpendaye. Kuna mtu ninayempenda mimi ambaye ndiye atakayekuwa mfalme, nimejitwalia. Samueli bado hamjui ni nani, lakini Mungu anamwambia kuna mfalme tayari nimeshamwandaa, ninayempenda mimi, niliyependezwa naye. Saa ikifika atanyanyuka na kuketi. Sasa sikiliza, sikiliza. Muda ulipofika, Mungu anamtuma Samueli, anaenda kwenye nyumba. Anapofika kwenye nyumba ya mzee Yese, wanapomuona nabii, miaka hiyo ilikuwa nabii akaekae mjini, haumuonioni nabii ovyo ovyo. Nabii walikuwa ni watu wanaokaa milimani, watu ambao wanakaa faragani, muda wote wanatafuta uso wa Mungu, wanaomba. Kwa hiyo wakionekana mjini hivi, watu wa mjini wanajua nabii akija, maana yake kuna kitu Bwana anataka kusema, anataka kufanya. Kwa hiyo walikuwa wakimuona nabii wanadondoka chini, Bwana atuambia nini? Kwa sababu kwanza dress code yao, manabii walikuwa hawana mambo mengi, yaani wanaweza kuomba chochote na Mungu akafanya, lakini wanaishi wanakaniki. Nabii Elia alikuwa ana vazi moja tu amejifunga kama mshipi, ndio ana hiyo hiyo, hana hata viatu, hana hata nyumba, lakini alikuwa akisimama na kuomba, anasema kama vile Bwana aishivyo, ambaye mimi nasimama mbele yake, neno lolote nitakaloomba analifanya. Lakini jamaa amekufa, hata nyumba hana. Maana yake ni watu ambao walifika kiwango cha kiroho cha juu kiasi kwamba flesh, mambo ya mwilini kwao walikuwa wanaona si kitu. Kuna level fulani ya kiroho ukifika, haubabaishwi na vitu vya mwilini, viwepo haya visiwepo haya. Lakini mpaka leo wewe unataka upate upako ili upate vitu vya mwilini. Haleluya! Wakati upako ukija, unaanza kusahau vitu vya mwilini vikija, yani ndio kwanza unatamani uwabariki wengine. Wewe fikiria, mpaka Elia anapaa, alichonacho ni mshipi tu, ndio anamwachia Elisha. Anamwambia Elisha, hey, unataka nini? Nataka nione nipate hata robo ya roho yako. Anaambia ukifika mpaka mwisho sana ondoka na wewe utapata. Alichompa ni ule mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Nabii Samueli akaambiwa nenda kwenye nyumba ya Yese. Yese kuona wanatetemeka, watu kuona Samueli ameshuka kwenye mji. Nabii anasema nini? Nabii akaingia akamwambia, baba, kwenye nyumba yako kuna mfalme. Bwana amenituma hapa. Kweli, ita watoto wako wote. Wakaitwa watoto wake wote. Alafu kimoja kikasahaulika, kichunga ng'ombe kinakataliwa kataliwa, akipo. Hivyo kabisa kweli wewe mzazi leo mtumishi anakuja nyumbani kwako alafu akakwambia ita watoto wako wote, kuna mmoja ni mtumishi wa Mungu. Hivi unaweza kusahau hata mtoto wako mmoja wewe? Huwezi kusahau, si ni kitu kikubwa? Ina maana kama Daudi alisahaulika siku ile, maana yake anasahaulikaga kwenye mambo mengine yote. Kama jambo kubwa kama lile hakuhesabiwa. Wewe unafikiri kwenye chakula alikuwa anahesabiwa? Ka Daudi kalikuwa kanakaa tu kivyake vyake, kanaenda huko kanakaa shambani, Kanachunga, kanaua masimba, madubu, hakuna mtu anayeweza kumwambia. Akija nyumbani anakaa kimya, kwa sababu ndugu zake wote hawamuelewi, baba amsikilizi. Kwa hiyo anaua dubu, simba, lakini akija nyumbani hana hata wa kumhadisia. Kaka zake na baba zake hata hawajuagi kama huyu mtoto anauaga mpaka dubu huko. Siku hiyo anataka kwenda kupigana na Goliati, ndio wanamwambia utaweza? Anasema wewe, mimi nauaga mpaka wanyama, nimeua dubu mimi, nimeua simba. Ndio wanashangaa. Maana yake hana mtu anayempenda, amekaa maisha ya kutengwa, amekaa maisha ya kukataliwa, amekaa maisha ya peke yake. Kwa hiyo anaua simba, anarudisha mifugo leo nyumbani, kesho anaenda tena kama kawaida, amwambia hata baba. Na saa ikifika kaka zake wako vitani, baba tena anamwambia acha mifugo apelekee kaka zako chakula, na yeye anaenda hata anung'uniki. Hivi wewe ungekuwa Daudi, wewe ungeweza hayo maisha? Baba, niko peke yangu mimi, natengwa mimi baba. Baba yangu mwenyewe hanipendi. Baba yangu hanipendi, kaka zangu hawanipendi. Lakini Daudi yeye yuko zake na Zaburi. Ukisoma Zaburi ndio unaelewa maisha aliyokuwa nayo. Zaburi ya 23 wewe unaisoma, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani Zaburi alizokuwa anaandika, alikuwa anaandika wakati anapitia zile changamoto. Kwa hiyo yeye aliposema, anavyojua uhusiano kati ya Bwana mchungaji na kondoo, alikuwa anaona vile ambavyo yeye yuko tayari kujitoa, anapambana na simba ili kuokoa kondoo. Kwa hiyo akajua hata Yesu naye ni hivyo hivyo, yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Kwa hiyo maisha ya Daudi yalikuwa ni maandalizi ya ule utumishi aliyokuwa anauelekea. Sema amina. Sasa nyumba ya Yese nabii akaingia, nini kikatokea? Nimekwambia kila nafasi ina mafuta. Tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 16. Kila nafasi ina mafuta yake. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Neno linasema hivi: ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Hebu sema kati ya ndugu zake. Rudia tena, sema kati ya ndugu zake. Alafu anasema na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Nisikilize, mafuta ya kwanza Daudi anamiminiwa. Tayari Mungu alishasema nimejitwalia kutoka kwenye nyumba ya Yese. Kwa hiyo tayari ana nafasi. Uongozi wake unaanza katikati ya jamaa zake, lakini alikuwa hana mafuta bado. Muda ulipofika, Samueli ndo anatumwa, anaenda kumwanoint. Alivyowekewa mafuta, mafuta ya kwanza Daudi amewekewa kati ya jamaa zake, kati ya ndugu zake. Maana yake ni nafasi ya kuongoza imeanzia kwenye ngazi ya familia. Mafuta alianza kupewa ni ngazi ya familia. Anointing aliyoanza kupewa ni ngazi ya familia. Kwa hiyo utendaji, Daudi ni mfalme, ni mfalme wa taifa zima, lakini hapo hana mafuta ya taifa zima, hapo ana mafuta ya nafasi kwenye familia peke yake. Mafuta ya nafasi yalianza kwenye ngazi ya familia kwanza. Sema amina. Na ndio maana neno linasema akatiwa mafuta kati ya ndugu zake. Haya, twende mafuta nafasi ya pili. Fungua tena Samueli wa pili sasa. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakisema, watu wa Yabeshi Gileadi ndio waliomzika Sauli. Nataka uone tayari Samueli alishampaka mafuta, ashajulikana yeye ni mfalme. Si ameenda kwenye nyumba ya Yese? Sema ndio. Alipoenda kwenye nyumba ya Yese, si akasema kuna mfalme hapa? Sema ndio. Si alimwambia miongoni mwa watoto wao kuna mmoja mfalme? Sema ndio. Si alishampaka mafuta? Sema ndio. Mbona tena nyumba ya Yuda wanapotaka watawale wanampaka tena mafuta? Mafuta ya kwanza alipakwa mafuta, kazi nafasi ilianza kutenda kazi kwenye ngazi ya familia.
Mafuta ya ngazi ya familia hayawezi kufanya kazi kwenye ngazi ya nyumba ya Yuda. Kwa hiyo saa hiyo anatoka kuangaliwa kama kiongozi kwenye nyumba ya baba yake, anaanza kuwa kiongozi kwenye kabila ya Yuda. Maana yake baba yake alikuwa anatoka nyumba ya Yuda. Kwa hiyo mafuta aliyopakwa na Samueli wakati yuko kati ya jamaa zake, hayo mafuta, nafasi ni hiyo hiyo ya kuongoza, lakini angeenda na mafuta yale yale kwenye nafasi ya nyumba ya Yuda, hata kama wangemfanya awe mfalme, lakini hana mafuta ya hiyo nafasi, angekwama. Kila nafasi ina mafuta yake. Twende ngazi ya tatu, twende ngazi ya tatu, twende ngazi ya tatu. Fungua Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Oh, haleluya! Daudi amewekewa mafuta yanayohusu ufalme mara ngapi? Mara ngapi? Mara ya kwanza kati ya jamaa zake. Yaani mafuta yakaanza kumtofautisha kati yake yeye na jamaa zake. Mafuta yakaanza kupiga kelele kwamba katika hii nyumba mwenye nafasi ya ufalme ni yeye, mwenye nafasi ya hii kitu ni yeye. Mafuta yakaanza kupiga kelele. Majira alipofika anatakiwa kuongezeka, au sasa ni mfalme wa nyumba moja, mfalme wa kabila moja kati ya yale 12, nyumba ya Yuda. Akawekewa tena mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme kwa ajili ya nyumba ya Yuda, akaanza kutawala ndani ya nyumba ya Yuda. Sifa zikaanza kuwa kubwa, mafuta yakaanza kumtangaza mpaka hao wazee wanakuja. Ukienda kusoma habari hiyo utaona sifa zake zikavuma. Walipokaa wakasema, tutafute mfalme sasa atakayeongoza nyumba zote. Wakasema kule kwenye nyumba ya Yuda kuna mtu anachotofauti kule, kuna mfalme ambaye ni wa tofauti, twendeni kwake. Ndio wakamfuata sasa, wakampaka mafuta tena aje kuwa mfalme wa Israeli. Na mafuta ya Israeli, alipopakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, yakamtambulisha kwa dunia nzima. Hakuna vita Daudi alipigana na akashindwa. Ni kwa sababu gani? Tayari ana mafuta ya ile nafasi. Kila nafasi ina mafuta yake. Kila nafasi ina mafuta yake. Tunakuombea, una nafasi ya biashara, omba mafuta ya hiyo nafasi. Una nafasi sio ya kufanya kazi wapi huko unakofanya, omba mafuta ya hiyo nafasi kule unakofanya. Kila nafasi ina mafuta yake. Unataka kuongezeka, unatamani usogee mahali fulani, omba mafuta ya kwenda kule unakotaka. Kila nafasi ina mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Hem, pungia mkono wa kulia kama unanielewa. Safi. Natia moyo. Kila nafasi ina mafuta. Kitu ambacho shetani huwa hapendi. Kuna muda anaweza aachie mtu akae kwenye nafasi, lakini huwa hataki yule mtu apate maarifa ya kuomba mafuta ya ile nafasi. Kwaya unasimama hapa unaimba, omba mafuta ya hiyo nafasi na utaona unakuwa wa tofauti ukiimba. Kwamba kila mtu anaweza kukaa nafasi ya uimbaji, lakini nani ana mafuta? Halo? Wahubiri tunaweza kuwa wengi, masomo na wafundisha zinaweza kuwa ya kawaida, mistari ni ile ile, lakini kinachomtofautisha mhubiri mmoja na mwingine ni nini? Sema mafuta. Somo linaweza likawa hata sio jipya, sio kama ni geni umelisikia masikioni mwako. Kwani wewe ni mara ya kwanza ndio unasikia habari ya tumbo la uzazi? Si unasikia kila siku, na unaweza kuta hata namna ya kuomba ni ile ile, lakini kitakacholeta tofauti saa hii ni yale mafuta ambayo yanatembea na hii nafasi na hili somo, kulingana na mhubiri alivyoomba. Mungu, naomba mafuta yako juu ya hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimesema hapa kwaya, ngakumbushwa kitu. Haya mafuta ya kwaya bwana, mkiomba si kwa nini, nilijaribu kumuuliza Roho wa Bwana akaja akulifafanulia sana.
Lakini kwa ujumla tunaliambiwa mafuta ya kwaya waga ni mara chache sana yakae juu ya mtu mmoja siku zote. Sio kwa sababu inaitwa kwaya ndio maana upako haukaagi juu ya mtu mmoja siku zote. Nilienda mahali na wanangu, tulienda kuna mkesha, ule mkesha wa kusifu na kuabudu. Sio kama niliwaambia hapo. Tulienda, nilikuwa naye. Mkesha wa kusifu na kuabudu. Nikafundisha, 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 nikamwambia jinsi praise wanavyohusika kutuingiza kwenye hiyo ibada ya kusifu. Nikafika time nasema sasa tuombe. Nikasema praise ndio mtatuingizia hiyo ibada. Nikawageukia namna hii, nikasema imbeni wimbo mnaosikia. Wakati wanaimba mimi nimewageukia namna hii. Mwanangu yule alikuwa. Kwani kuna nani anasimama? Wote wanatambaa kama nyoka. Nimegeukia tu namna hii, imbeni. Tunahitaji upako utoke kwenu. Imba. Wakati wanaimba mimi nawatazama namna hii. Naambia imba. Nguvu za Mungu ziko hapo juu. Walilipuka mapepo karibia wote. Dada manyoka. Wanatambaa. Alafu wakati nafundisha nikawaambia, nikamwambia saa nyingine nyinyi mnakaliligi. Unajua kuna makanisa fulani wanakaliligi fulani ndio ameokoka muda mrefu, ndio anajua, ndio ana neema ya Roho Mtakatifu. Wanamwangaliaga yeye. Mtumishi akija kama huyo fulani akisema hivi, sioni mafuta kabisa kwa yule mtumishi. Watu wote hawaji kwa sababu yeye kasema. Akisema naona kuna upako, jamani njooni, watu wote wanakuja. Maombi yakianza unaanza kuomba, nguvu za Mungu ziko hapa, Roho wa Mungu anatembea, upako upo, wanamwangalia. Akianza kunena riba sake na wao wote. Yaani sio upako, yani ni wanamwangalia akiwa mkavu hivi akifanya aombe amekaa namna hii kwamba sioni kitu, na wao wako hivyo hivyo makavu. Nikasema kwaya, nikawa nafundisha wale hivyo, nilikuwa na mwanangu sema kwaya, saa nyingine kuna mtu utakuta ndio huyo huyo, yani ndio huyo huyo, yani kila mtu anasema ana upako. Nikamwambia mnaweza mkashangaa, tukaanza kuomba, yeye ndio akawa wa kwanza hapa wa pili, ndio ikawa hivyo hivyo. Tena anakimbia kwenye madhabahu, linyoka linatambaa namna hii. Vitu vingine sio vya kusema hivi, tutaviedit. Mpaka mwinjilisti akaniomba, akaniambia mtumishi, nakuomba, alimwambia hadi huyu, nakuomba hii video isiende popote, ifuteni hata mkiweza. Nikamwambia hamna shida, tutaitunza na tutafuta hivyo vitu, hutaviona popote. Nini nimesema hivyo? Nilikuwa nimewafundisha nikawaambia upako haukaagi kwa mtu mmoja, msikalili. Yaani kwaya msikalili. Mkiwa watu wa rohoni, mkiwa watu wa kutembea rohoni, mna connect. Upako kuna muda unakuwa juu ya mwimbaji sauti ya kwanza. Kuna siku hauko juu yake, unakuwa kwa mwimbaji siku sauti ya nne. Sasa kwa kuwa tumekalili ni fulani, hata siku akiwa hana upako ni fulani. Kumbe siku hiyo upako ulikuwa kwa mwingine. Na mnajua tu shida sasa, adui hataki mkae katika roho, mkae katika umoja. Na yule ambaye amezoeleka ndio ana upako, anaona siku hiyo akiwa hajapewa kuimba ataonekana kama vile ameanguka. Na upako unaweza usiwe juu yako, sio kwa sababu umekosea, la hasha. Upako unakuwa unahama kwa sababu mnaitwa kwaya, maana yake ni kitu kimoja. Na kuna siku upako unaweza ukawa haupo kwa waimbaji, ukawa kwenye kinanda. Ukipiga kinanda namna hii, anointing ipo. Kuna siku upako upo kwenye gitaa la bezi tu, mkiwa mnajua wakati mnaimbisha, ghafla mmekaa kimya wote, bezi tu inaimba, sikia neema inapotembea huko. Lakini nani ana connect? Bwana Yesu asifiwe. Anointing inakaa juu ya watu na ina kawaida ya kutembea. Anointing ikiwepo, hautumii nguvu, hatutumii nguvu. Mimi nikisema tu hivi, Bwana tembelea watu wako, uwaponye na uwahudumie, kila mmoja anatembelea kwa namna yake. Alafu saa zingine kazi ya anointing ilivyo, ukija baadaye kule unanifuata unaniambia hivi, mtumishi, mimi uliniombea hivi na hivi na hivi, mimi sikumbuki kama nilikuombea. Nakwambia nilisema hivyo. Mara nyingi naweza nikasimama hivi, alafu kasikia mtu akufuata, mtumishi, unakumbuka ulivyosema pale, ukasema yule mtu ambaye kuna nyoka la kijani linafanya hivi na bibi yake hivi na hivi miaka fulani. Ni mimi. Mimi sikumbuki na sijatamka hayo maneno. Sio mimi. Anointing ilikuwa inafanya kazi. Na ndio maana saa nyingine isikusumbue ukija kule ukataka nikuombee alafu nikaacha kuombea nikamwambia tukutane kwenye maombi. Maana yake najua hiyo anointing haijakaa juu yangu saa hiyo. Lakini sio watu wote watakwambia.
Kuna siku unaweza ukapanga kabisa, leo Jumanne leteni wagonjwa tunaombea, alafu unasema leteni wagonjwa, alafu unaingia Bwana anakuambia leo hamna anointing, usiombee. Sasa unafikiri ukiwaambia wanaelewa? Kwa hiyo tunalazimisha tu hivyo hivyo, muamini Mungu, muamini Mungu. Lakini tungekuwa tukielewa anointing kuna namna inatembea. Tukipa mafuta ukiyajulia, sema ehe, kila kitu ni mtelezo kwako. Siri waliokuwa nayo ni haya. Usikubali usogee position kabla hujaomba mafuta ya hiyo position, itakushinda. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa Benny Hinn siku moja, ni kitabu chake nilikuwa nasoma, akawa anasema siku zote yeye alikuwa anajua, yani anaombea watu vitu vinatokea, anaona nguvu hizi, yani anaona yuko sawa, si anaenda yuko sawa. Siku moja akapata habari ya Roho Mtakatifu na mafuta yake na anointing. Alikuwa na mkutano mmoja anafanya. Wakati anafanya ule mkutano ndio kwa mara ya kwanza akaomba, akamwambia Roho Mtakatifu, naomba mafuta yako kwenye ule mkutano, naomba mafuta. Yani akawa anauombea kabla hujafika. Ile siku ya mkutano umefika, yeye ndo anapelekwa kwenye mkutano sasa, yuko njiani. Yaani kama vile mkutano unafanyika uwanja wa Taifa, yeye yupo Kibaha, anakuta kuna foleni, gari haziendi, pe pe, yani huoni watu wanaacha magari yao, wanakimbia, wengine wanapaki pembeni, wanatembea. Sasa amekaa tu na dereva wake, anajua labda ni shida tu ya hapo, lakini anaona wakaa muda mrefu, ikabidi amuulize dereva, pale kuna nini? Mbona foleni na watu wanaacha magari wanaondoka? Dereva akamwambia, sina mimi tuko na wewe mbosi, mimi sielewi. Akasema mtuulizie, akakuta kuna mtu mmoja anapita, akamuuliza vipi, mbona unaanza bwana, kuna foleni, gari haziendi, tunaziacha hapa, tunawahi. Akamwambia mnawahi wapi sasa? Wakasema tunawahi uwanja wa Taifa. Kuna nini? Kuna miujiza huko, kuna mkutano mkubwa. Benny Hinn yeye hajafika. Yeye hajafika, yani yeye anayejiona ndo star, ndo mtumishi mkubwa. Yeye hajafika. Jamu imemzuia mpaka yeye. Sasa baadaye anashangaa, ikabidi waulizane na dereva. Anasema walipoulizana anakuta watu wanashusha, wana wagonjwa wheelchair, wanashusha kwenye magari yao, wanatafuta hata vigari vyepesi, vibodaboda, wapande, wanawaisha wagonjwa. Anasema kuna miujiza huko, tunawahi. Anasema akashangaa. Amefika sasa na yeye imebidi sasa wafanye namna ya kupiga king'ola kumkwepesha. Ameingia kwenye uwanja ambao yeye ndo anafanya mkutano. Alivyoingia yeye mwenyewe akawa shuhuda. Yaani praise wanaimba, vilema wanatupa magongo, wanatembea, watu walikuwa wamelala wanaamka. Yaani miujiza inafanyika. Yeye hayupo, hata hajahubiri, hajapanda, hajaingia. Alifika anasema akawa mtazamaji, wakamwekea kwenye kachumba, akakaa namna hii, alafu na yeye anaangalia. Yaani ile wonders, na yeye anashangaa. Kwa mara ya kwanza anasema nikajua mafuta ya Roho Mtakatifu yakoje. Akasema ikabidi iwe shida, nikamwambia sasa mimi naenda kufanya nini? Yaani hapa sasa mimi nikipanda nafanya nini? Kambi watu wewe nitukuze, glorify. Alipopanda ni kumtukuza tu Mungu. Miujiza ikawa mara mbili zaidi ya pale. Kwa mara ya kwanza mkutano umeisha, hamna mtu anataja Benny Hinn alimshika mtu, Benny Hinn alifanya hivi. Mafuta yakipewa nafasi yanatenda kazi. Kama umeelewa sema amina. Nisikilize, tunaenda kuomba sasa hivi. Sasa hivi tunaomba saa 1:30. Leo tunamaliza mapema, watu waende. Nisikilize. Watu wengi mimi huwa nawaambia kila nafasi ina mafuta yake. Nisikilize. Binti akiwa hajaolewa, amemaliza chuo, ndo anafanya kazi. Sasa shida sometimes wengine wanawaiki. Yaani uchumba unakuwa umeanzia hapo hapo. Lakini kawaida uchumba ulitakiwa uje wakati ndo amemaliza kusoma. Kwa hiyo wakati binti hana mchumba, inabidi aombe mafuta ya kupata mchumba. Upako wa uchumba uwe juu yake. Kama upo kwenye uchumba, maana yake ni lazima uombe mafuta ya uchumba, wote wa kike na wa kiume. Mkiomba mafuta ya uchumba yawe juu yenu, mtaishi uchumba kama ambavyo Biblia inatafsiri uchumba. Uchumba wetu sisi vijana leo nginja nginja. Kwa nini? Hatuombi, hatuna mafuta ya uchumba. Mafuta ya uchumba yakiwepo, uchumba wenu, urafiki wenu unaongozwa na hayo mafuta. Si neno limekuambia hayo mafuta yanawaongoza, yatawafundisha, yatawaelekeza. Sasa kuna watu sema ehe, mnapenda stori za hivyo. Watu wengi walikuwa kwenye uchumba, wakitoka kwenye uchumba wakaingia kwenye ndoa. Siku walipofunga ndoa, mwezi haupiti, miezi haipiti, Anasema mtumishi, najuta. Yaani najuta hii ndoa. Miezi haiishi. Yaani mtu amebadilika. Hajabadilika, ni yule yule. Haiwezekani tu mwezi mmoja awe amebadilika. Yaani hujalijua hilo jamaa, hujalijua miaka mitatu miwili mmekaa hujalijua, unakuja kulijua mwezi mmoja ndio limebadilika. Hamna shida. Unajua nini? Ngoja nitakusaidia. Usije ukaingia kwenye ndoa, binti, kijana, kabla hujaomba upako wa kuwa mke mwanamke, upako wa kuwa mume kijana. Hatari ni kwamba kuna watu wanaingia kwenye ndoa wana upako wa uchumba. It won't work. Unatoka kwenye uchumba unaenda kwenye ndoa. Binti, omba upako mafuta ya kuwa mke. Kijana, omba mafuta ya kuwa mume. Sio kila mwanaume ni mume na sio kila mwanamke ni mke. Kuna vitu mke anaweza kuvumilia, mchumba hawezi. Mwanamke aliyeingia kwenye ndoa na ana upako wa uchumba, vishida vidogo vidogo avumilii, anasema haiwezekani, na acha mimi naondoka. Mke anavumilia ni nini? Mafuta. Bwana asifiwe. Na we binti huko na jamaa uchumba miaka 5, leo tumetoka kusikia mtu uchumba miaka 10. Yaani jamaa amekaa na binti wa watu uchumba miaka 10, alafu ameoa mwanamke mwingine, alafu hakumwambia huyu mwanamke, huyu mwanamke hajui, bado ana mahusiano, anasema na mchumba, na mchumba. Sasa imetokea coincidence, shangazi wa huyo bwana harusi kaenda kwenye ofisi ambayo huyo binti anafanya kazi, amekuwa connected na mtu ambaye mimi namjua, alikuwa anahitaji msaada, tukampa huyo binti. Huyo binti ni mkarimu, ni mwema, kamtendea wema. Sasa si yule mama akampenda, kwenye kumpenda akasema tu utakuwa binti yangu, akamposti kwenye status yake. Alipompost kijana ndo akaona, akamwambia shangazi, unamjua huyo? Usije ukaniposti tena mimi na picha zangu za ndoa, usiposti. Akamuuliza kwa nini? Akasema huyu ni mchumba wangu na hajui kama nimeoa. Jamaa ameoa hapo mwezi wa 11 tu hapo. Nilikuwa hiyo simu na nilinayo, tuko na wanao kwenye gari sasa hivi tunakuja. Kwa sababu nikamtuma mtu nikamwambia mkansel huyo binti, lakini fanyeni mwambieni binti ajue. Leo ndo ameambiwa, yani mchumba wake wa miaka 10 aliyemfanya amekataa watu wengi. Na binti sio loser, she's a doctor by the way, a very beautiful one. Kaacha watu wengi, anasema nina mchumba miaka 10. Can you imagine? Sasa nikawaambia hapana. Shangazi moyo ukamuuma, akatafuta namna, akamwambia sasa mtu unayemfahamu. Akasema mimi mtoto wangu ameongea, lakini moyo unaniuma, namhurumia huyu binti. Kweli tumetoka na akatuma picha, akasema picha hizi hapa, mwambieni. Nikatafuta mtu mwenye hekima, binti mwenzie, nikamwambia nenda mwite huyo mwenzio, kaleta kwa simu. Wacha naongelea na baby, kamwanzia mbali, afu baadaye akamwambia hivi, kuna mtu amesema kama anamjua mtu wako kama mume wa mtu. Akasema hapana, mimi sina mume wa mtu, mchumba wangu tuna uchumba miaka 10. Akamwambia si inawezekana labda tunafanisha. Hebu tunakutumia picha yeye muangalie. Kuangalia kilio. Anasema jana tu nimetoka kukutana naye, jamaa nikikutana naye linavua pete. Nikasema tumeharibu ngoma, kitumbua kiingie mchanga. Maana jamaa alikuwa anataka kudouble date. Yeye aoe, alafu baadaye next alikuwa anataka kumwambia yule binti nishikie mimba. Sasa kama wewe umeoa sawa, si basi mwache aende. Sasa kwa nini umdanganye? Nisikilize, binti uliokuwa mahali hapa nakwambia ule uchumba sugu miaka mingi, jamaa na uchumba sugu. Leo nitakuombea upako wa wewe kuwa mke na upako wa huyu jamaa kuwa mume. Kama ndiye atakuoa kabla mwezi wa 6 kufika atakuja. Kama si aondoke aje mume wako. Omba, lazima uombe. Baba yatosha. Uchumba miaka 3 yatosha. Sasa ninaomba upako wa kuwa mke na muombee na jamaa upako wa kuwa mume. Kama ndiye, sio mimi nitasema, ni yeye atasema na twende. Kama sio utashangaa anaaga na akiaga kisikusumbue. Huyu aliyekaa na wewe miaka 3 akakuchuza, miaka 4 5, akikuacha leo miezi 6 hii unaolewa wewe. Umeng'ang'ania tu mahali. Nitakuwa hata mfuko wa Juma hapa, hamna lolote. Mwambie jirani yako unaelewa? Unataka kuomba mafuta hiyo nafasi? Nisikilize, ni hivi.
Ukishaomba mafuta mwanamke, mafuta ya kuwa mume, I mean kuwa mke, mwanaume mafuta ya kuwa mume. Mkishaingia wakati process takiwa iwe hivyo, lakini sasa sisi kuna muda cha mbele tunaweka mbele, cha nyuma tunaweka nyuma. Sio tatizo. Kwa hiyo itakiwa sasa upako kwanza unakuja wa uchumba, alafu uje upako wa ndoa. Ukishakuja upako wa ndoa, sasa mnasema tunataka watoto, mnaomba tena upako wa kuwa wazazi. Mafuta ya mke kuwa mama, baba, I mean mume kuwa baba. Watu waliooana mke na mume ambao juu yao hawakuomba mafuta ya kuwa wazazi, watoto wakiingia wanaanza kugombana. Upendo wote umeenda kwa watoto, unapenda watoto tu, unapenda watoto. Yaani mtumishi, tangu nimezaa, tangu nilipopata mtoto, huyu mwanaume amebadilika kabisa. Shida nini? Hamkuomba mafuta ya kuwa wazazi. Ukiomba mafuta ya kuwa wazazi, sasa mmepata kale katoto kakilia tu, mko mlangoni wote mnagombania, baba naye anataka akalie, ana huo upako wa mzazi, anatamani akienda kazini, anatamani awahi kurudi aone watoto. Usipomwombea mume awe na mafuta ya kuwa baba, akienda kazini anasema asiwahi kurudi, mtoto analialia sana, nitarudi akiwa amelala. Ana upako wa kuwa mzazi. Akiwa na upako wa kuwa baba, yeye ndio kwanza atakuja akabembeleze. Oh. Mimi nimekupa siri hizi, siri na zinapatikana mbali, wewe chukua. Bwana Yesu asifiwe. Kama nawaona vile, yani watu wanaona jamaa, kumbe ilikuwa ni pendi pendi hili, kumbe halina upako wa kuwa mume. Sasa naliombea, nalikoroga leo upako wa kuwa mume ujae ndani yake, kama nakuona vile. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda kwenye maombi. Umeelewa? Kila nafasi ina mafuta yake. Omba mafuta ya hiyo nafasi. Simama juu. Kiatu hiyo bahasha yako, wekele sadaka uliyoiandaa, alafu tutaomba kwanza, sadaka tutatoa baadaye. Kuna watu wanaenda kumiminiwa mafuta leo. Nimesema kuna watu wanaenda kuachiliwa mafuta leo. Kuna watu wanaenda kupokea mafuta leo. Natafuta mioyo ambayo tayari imeona hicho kitu, mioyo ambayo tayari imeshatamani hicho kitu, mioyo ambayo tayari imeshajua hicho kitu. Ni kung'ang'ana na hayo mafuta. Unafanya biashara, omba mafuta hiyo biashara. Kwenye ndoa, omba mafuta hiyo nafasi yako kwenye ndoa. Kwenye elimu, mwanafunzi, omba mafuta ya kuwa mwanafunzi. Kazini, mfanya kazi, omba mafuta ya kufanya kazi kwenye hiyo position. Kila mmoja una mahali unatakiwa, na kuna watu watajazwa mafuta double, maana yake ninaona wana nafasi double. Kuna watu watajazwa mafuta hata triple, maana yake una vitu vingi umeshika, Mungu amekuweka kwenye nafasi zaidi ya moja. Tayari wote wameshapokea bahasha zao. Sawa, simama juu kwa miguu yako sasa. Simama juu, alafu inua mikono yako kwanza. Inua tu mikono yako, funika macho, funika macho, funika tu macho yako. Natamani macho ya nje yafunikwe, macho ya ndani ndio yafunguke. Alafu utafakari, kwani wewe kuna mambo mangapi Mungu ameweza kukusemesha kwenye ndoto, kwa maono, au hata kwa ushuhuda wa watu wengine? Pengine ni biashara fulani, fanya. Pengine ni nafasi fulani, omba. Pengine ni kitu fulani, anzisha. Lakini kila ulipoanzisha vikagonga, vikakwama. Vingine umevianzisha saa hizi, lakini struggle ni kubwa, vita ni kubwa, haviendi, havisogei. Vipi kwenye ndoa yako? Uliingia kwenye ndoa na mafuta ya kuwa mke, na ulimwombea huyo mista wako mafuta ya kuwa mume. Uliomba? Kama ukuomba, natamani uone Ndani yako weke shauku. Nimesema mafuta yataachiliwa juu ya watu na ndani yao sasa hizi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa najua kuna watu saa yao imefika, hautawapita. Mafuta, mafuta. Wengine wako hapa hawajijui, lakini wana mafuta ya uongozi mkubwa tu, kuanzia kule chuoni unakosoma, huo uongozi, hayo mafuta yatakufanya ung'ae hapo, utatoka na hiyo neema ya uongozi mpaka kwenye ngazi ya mtaa, mpaka kwenye ngazi ya nchi. Wengine mna vita kubwa, ni kwa sababu ya zile nafasi. Zile vita zinaonekana zimewalemea, ni kwa sababu hamkuomba mafuta ya hiyo nafasi. Ninavyoongea, mbingu inazidi kuloa yale mafuta. Na andaa mbingu zako ili saa unaomba uweze kupokea. Kuna watu hayo mafuta hayatawapita. Kwa nini? Kwa kuwa saa yao imefika. Saa yao imefika. Mimi sijui Mungu amekuweka kwenye nafasi gani, amekuweka kwenye nafasi ngapi, lakini ninachojua tangu jana amenisemesha kwamba leo ni siku ya wewe kuachiliwa mafuta ya hiyo nafasi. Kama Daudi alipopakwa mafuta kati ya ndugu zake, na wewe upakwe mafuta kati ya ndugu zako. Kama Daudi alipopakwa mafuta katika kabila ya Yuda, basi na wewe upakwe mafuta tena kwenye ngazi ya pili unayotakiwa. Kama alipopakwa mafuta katika ngazi ya mfalme wa Israeli, basi na wewe upakwe mafuta mpaka kwenye ngazi hiyo ya juu kabisa. Natamani moyo wako utamke pamoja na kinywa chako. Tamka maneno haya kutoka ndani, kutoka ndani. Usiachie hili wingu, usikubali kuondoka hapa usiku wa leo ukaondoka mkavu. Usikubali, usikubali ukaondoka usiku wa leo hapa na hujapokea mafuta. Usikubali, ni ya kwako, usikubali. Asante Roho Mtakatifu, asante. Sema, Roho Mtakatifu nakupenda. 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 Wewe ni rafiki, wewe ni kiongozi uliyeachwa kwangu kama msaidizi. Yesu alisema hataniacha peke yangu kama yatima, ataniacha na wewe. Roho Mtakatifu, ninakupenda. Nimejifunza kwa habari ya mafuta yako usiku wa leo. Roho Mtakatifu, kuna nafasi kwenye familia, kuna nafasi kwenye huduma, kuna nafasi kwenye ndoa, kwenye maisha yangu, kule mtaani. Nimehangaika sana, nimehangaika sana kwenye hiyo nafasi. Vita imekuwa kubwa mpaka nimesikia kukata tamaa, nimesikia kuacha, nimesikia kurudi nyuma. Kumbe nimeelewa shida ni mafuta. Sikuwahi kuomba yale mafuta ya hiyo nafasi, na ndiyo maana utendakazi kwa maisha yangu umekuwa mgumu. Jioni ya leo naomba neno moja, Roho Mtakatifu, usinipite, usinipite. Ninaomba uniachilie yale mafuta, yale mafuta ya nafasi yangu, yale mafuta ya nafasi yangu kwenye hii nafasi. Leo ninaomba sitaondoka nikiwa mkame, nikiwa mkavu, kwa kuwa ninaamini mafuta yako yameachiliwa kwa ajili yangu. Niko hapa Roho Mtakatifu, nina kiu, usinipite. Niko hapa Roho Mtakatifu, nina kiu, achilia yale mafuta ya nafasi yangu. Ee Bwana Yesu, neno lolote nililolitenda lililo kinyume na mapenzi yako,
Lisinifarakanishe na uso wa Mungu Baba, lisimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Ruhusu damu yako Yesu ikanilipie fidia, ikaondoe hayo machukizo na hilo zuio lililoinuliwa kuzuia nisipokee yale mafuta ya hiyo nafasi. Ee Bwana Yesu, ninakusihi kwa kuwa wewe uko kuume kwa Mungu Baba ukiniombea, na hayo maombi ndiyo yameniwezesha kufika hapa. Ninaomba uniunganishe kwa njia ya Roho Mtakatifu na yale maombi yaliyoko kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ninaomba Bwana, yale mafuta ya nafasi, inawezekana kuna nafasi ambayo nimetolewa nje, nimesukumwa kabisa, sipo kwenye hiyo nafasi, nimeondolewa. Ninaomba usiku wa leo yale mafuta yanipiganie kwenye ile nafasi na kunirudisha. Kila aliyeninyang'anya hiyo nafasi ajue ya kwamba ni wewe umenipa, mafuta yako yatafanya kazi na hiyo nafasi kwa ajili yangu tu na sio mwingine. Ninaita yale mafuta yamimine ndani yangu, ninaita yale mafuta yamimine ndani yangu, ninaita yale mafuta yaachilie ndani yangu. Niko tayari. Ee Bwana Yesu, siwezi bila wewe, bila mafuta yako nitakwama, nitaishia njiani. Ndiyo maana ninakuomba Bwana, achilia mafuta yako, achilia mafuta yako, achilia mafuta yako, mafuta ya hii nafasi niliyo nayo na zile nafasi nazotakiwa kwenda, achilia mafuta yako yatakayonibeba, yatakayoninyanyua, yatakayoniongoza. Ee Bwana, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Napokea, napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta. Endelea, napokea mafuta, endelea, napokea mafuta, endelea, mafuta yanaachiliwa, napokea mafuta, endelea. Tayari ameshaachiliwa, tayari ameshaachiliwa, tayari ameshaachiliwa. Endelea kupokea, ni hayo mafuta yanamiminwa. Kuna wengine ndiyo mikono itaanza kucheza, kuna wengine ni kama umeme utapita ndani yako, kuna wengine ghafla utasikia kuomba na kunena kwa lugha. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Tayari ndiyo baba, tayari ndiyo baba. Nimekwambia leo maombi hayana ujumla, ng'ang'ana na cha kwako, tayari hayo yameachiliwa, tayari hayo yameachiliwa. Ndio hivyo hivyo dada, huyu kaona amemzidia, kaamua apige magoti au mafuta yanamiminwa. Kila mmoja endelea pokea, tayari anaachiliwa, tayari anaachiliwa, tayari anaachiliwa, tayari kuna mafuta. Mtaona leo Roho Mtakatifu akitenda kazi, mtaona leo hayo mafuta yakitembea, hayo mafuta yakitembea, hayo mafuta yakitembea, yanaweza kufungua, yanaweza kutetea, yanaweza kubariki, yanaweza kuongoza. Asante Roho Mtakatifu, watu wanapokea, ng'ang'ana usiachie, wengine wanapokea, ng'ang'ana usiachie, hayo mafuta yameachiliwa, hayo pokea, hayo pokea, hayo pokea, yanaweza kufungua hayo. Wala uhitaji mkono wa mwanadamu. Mimi sijui kwenye nafasi gani unahitaji mafuta ya aina gani, ila nachojua yapo, nachojua yameachiliwa, nachojua yameachiliwa. Mabinti wanapewa hayo mafuta, nasikia mafuta ya waombaji ndio hao, ndio hao. Wewe ng'ang'ana, mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa, ndio mafuta yanaachiliwa, mafuta yanaachiliwa. Rapa kwa wasanii, mabinti wanaachiliwa mafuta, mabinti wanaachiliwa mafuta, wamama wanaachiliwa mafuta, wababa wanaachiliwa mafuta, yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo. Roho Mtakatifu anatembea katikati ya watu. Leo ni mafuta yanamiminwa, leo ni mafuta yanamiminwa. Kuna Kuna watu wameelewa ng'ang'ana na hiyo mbingu. Usikubali uondoke mkavu, usikubali. Sio kitu cha baadaye, sio kitu cha ulale kwenye ndoto ndio uote. Bwana ameniambia saa ni sasa, saa ni sasa, saa ni sasa, saa ni sasa. Nasikia mafuta, mafuta ya kuomba, nasikia mafuta, mafuta ya kuomba, mapito yanamiminiwa, mafuta ya kuomba, mapito yanamiminiwa, mafuta ya kuomba. Ndiyo binti, endelea kuomba, endelea kuongea, endelea, usifanye haraka, usikate ulingo, usikate ulingo. Mafuta yanamiminwa, mafuta yanamiminwa mpaka kwa vijana. Tayari, tayari. Ni kweli hayupo Samueli leo wakuja kukupaka mafuta kama wakati wa Daudi, lakini yupo Roho Mtakatifu, lakini yupo hapa, yupo hapa. Kuna watu wamemiminiwa mafuta. Mabinti wanapewa mafuta ya kuwa wake, mabinti wanapewa mafuta ya kuwa wake. Ndio yanaachiliwa, ndio yanaachiliwa, wewe pokea tu, ndio yanaachiliwa, ndio yanaachiliwa, ndio yanaachiliwa. Rapa pa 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 pa, riko kushangiza, rapa pa pa pa. Ni mafuta yanamiminwa, ni mafuta yanamiminwa. Kuna mtu ghafla unasikia kunena kwa lugha, naona hiyo kwao imezuiwa kuomba, mafuta yanapita yanamiminika hapo. Ndio mama, ni hayo mafuta rinda na basaka rapako rapa koria maendeleza ribo sekeria ndalabasa, mafuta yanamiminwa. Kuna watu wako hapa wana neema kubwa, wana neema kubwa, hata nafasi zao sio za kawaida. Tatizo walikuwa hawana mafuta, hawakuomba mafuta, hawakujua kuomba mafuta. Leo unanyanyuliwa na hayo mafuta, leo unanyanyuliwa na hayo mafuta. Ndiyo mama, ndiyo dada, omba wewe mama, mafuta yamemiminwa. Ndiyo dada. Kuna watu wanajua, kuna watu wamezama hayo mafuta hayo, hayo mafuta hayo. Bwana alisema msilewe katika mvinyo, bali leweni katika roho. Hayo ndio hayo mafuta, ndio hayo yanamiminwa. Riba ya ndere basai rapa koria basaka. Kuna watu wana mafuta ya kufungua familia zao, kuna watu wana mafuta ya kufungua ukoo wao, kuna watu wana mafuta ya kufungua jamaa zao, kuna watu wana mafuta ya kufungua ndoa zao. Hayo mafuta yako ndani yako, hayo mafuta ni wewe unatakiwa kuomba. Riba dereza, mbeba historia, mbeba historia, aliyebeba mabadiliko kwenye ukoo, aliyebeba mabadiliko kwenye ukoo, kuvusha wengine ni wewe, ni wewe. Wabeba historia hao, wakina Yusufu hao, wakina Yusufu hao, mafuta ya Yusufu, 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 hayo yanamiminwa, hayo yanamiminwa. Yusufu wa ukoo wako, ni kweli wanakutenga, ni kweli wanakukataa, wanakuona hufai, ila wewe ndiye Yusufu, unamiminiwa mafuta, unaachiliwa mafuta, unaachiliwa mafuta. Ni wewe mbadilisha historia, unapewa nafasi, unapewa mafuta, unapewa nafasi, unapewa mafuta, unapewa nafasi, unapewa mafuta. Yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo, yanamiminwa hayo. Leo, leo, leo nimesema usikubali kuondoka ukiwa mkavu. Pokea, pokea hayo mafuta, yanamiminwa hayo mafuta. Rapa papa, rapa papa, ribo sandereza, rapa koya bandere. Ndio, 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 endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Rapa papa, rapa papa, rapa papa. Pokea ribo sandereza, pokea Yusufu wa familia Rindara, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Kuna watu wamejua nini cha kufanya, kuna watu wamejua nini cha kufanya, kuna watu wamejua nini cha kufanya, kuna watu wamejua kunyamaza, kuna watu wamefika hapo. Leo nimekwambia ni mafuta tu. Ng'ang'ana, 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 ni mafuta. Nimesema ni mafuta, nimesema ni mafuta, yanapita yanatembea. Kuna watu ni Yusufu wa kwenye familia, ni Yusufu wa familia.
Ni Yusufu wa familia, ni Yusufu wa familia, lakini unakataliwa, lakini unanenewa magumu, lakini wamekutupa, lakini wamekuuza. Wewe ndio daraja la familia, wewe ndio daraja la familia. Utawavusha hao wanaokukataa, utawavusha hao wanaokutenga. Pokea mafuta, pokea mafuta, hata kama wanakudharau, wanasema haujasoma, lakini mafuta yaliyo ndani yako yatabadilisha historia, wabadilisha historia ya ukoo, wabadilisha historia ya familia. Wengine naona mikono yao ina moto, ina moto. Namuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Naambiwa ni mikono ambayo imepewa karama za uponyaji. Hakuna ugonjwa utaombea usipone. Mikono ambayo imebeba karama, mikono ambayo imebeba karama, karama za uponyaji, matendo ya miujiza. Hiyo mikono inapewa hayo mafuta, hiyo mikono inapewa hayo mafuta, hiyo mikono iko mingi, hiyo inapewa hayo mafuta, hiyo mikono inaachiliwa mafuta, mikono iliyobeba karama, mikono iliyobeba karama, karama za matendo ya uponyaji, karama za miujiza, karama ambazo ukiwekea mikono hakuna jambo utaliombea, shetani atalishikilia. Hiyo mikono naita, hiyo mikono wengine inajidharau, unaona hujawahi hata kuombea mtu, ni wewe, ndio ni wewe, ni wewe uliyeitwa. Wengine wameleta watoto watakaoomba mpaka maiti zikafufuka, au watoto wako tumboni, lazima wapewe mafuta, lazima wapewe mafuta. Nasikia ni mafuta yanatembea Masaka, mafuta yakiwepo, vitu haviwaki vya kawaida, extraordinary things zinatokea, vitu visivyo vya kawaida vinafanyika. Iko wapi hiyo mikono inayopokea mafuta? Ninasikia, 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 ninasikia hiyo mikono inayomiminiwa mafuta, inayomiminiwa mafuta. Nasikia mikono, nasikia macho, macho yanapewa mafuta, mafuta ya kuona, na ile miguu utakapokanyaga au utatumia nguvu kubwa kuongea, mafuta yataingia kazini. Pokea, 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 pokea. Naona huyo mwingine yuko kama flame ya moto, anawaka kama flame ya moto. Namuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Ananiambia huyo popote alikanyaga, wala hata atumie nguvu kubwa kuomba, mambo yanabadilika, lakini hata ajitue. Wale ambao wamepewa wakikanyaga popote, mamlaka ya Kristo inaanza kuonekana. Hayo mafuta ya chini, nimekwambia, hayo mafuta ya nafasi, utaenda kuheshimika, utaenda kuheshimika, utaenda kuheshimika kwa kuwa saa imefika. Ni mafuta, ni mafuta. Wanakudharau wewe, wanasema hujasoma, wanasema haiwezekani, wanasema kwenye ukoo kwenu havipo hivyo. Wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza. Endelea kupokea mafuta, endelea, usiache. Kuna watu wameelewa nini cha kufanya, kuna watu wameelewa nini cha kufanya. Mafuta yatakubeba, mafuta yatakuhamisha. Kuna mahali unaingia, kuna wingu la maombi unaingia leo, haujawahi kuingia hiyo wingu, haujawahi kukutana na hiyo wingu, haujawahi kuona hicho kitu. Ni mafuta, wala hata sio mimi, wala hata sio mimi, ni mafuta na sio wewe, ni mafuta. Nenda, nenda kwa maombi, nenda zama hapo, endelea hapo, ndio. Rababababas, rababababadereza, rabababababaroseke, rabababadereza. Kila ulichonyang'anywa kwenye nafasi yako, mafuta haya yanarudisha. Kila ulichonyang'anywa kwenye nafasi yako, mafuta haya yanarudishwa. Wamekunyang'anya nini kwenye nafasi yako? Ni wewe, ni wewe, sio mwingine. Yesu alikuamini wewe, akakuweka kwenye nafasi. Tatizo ulikuwa hauna mafuta. Leo nakuombea, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Sio baadaye kwenye ndoto. Roho Mtakatifu ananiambia ni sasa, ni sasa. Namuuliza kwa nini sasa? Kwa sababu huyu mtu anayepewa mafuta amepewa udhihirisho. Kwa hiyo vile mafuta unayapokea kwa udhihirisho, utaenda kudhihirisha vitu huko. Ukiombea udhihirisho ni sahihi hiyo, ukiomba udhihirisho ni sahihi hiyo. Kwa hiyo hata kupokea ni sasa, sio kwenye ndoto. Pokea rinda la makoli ya Masaka, pokea rinda ya Sakaria, pokea rapa kolia. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Wewe sio wa kawaida, Neema ya Mungu iliyo ndani yako sio ya kawaida. Ni vile tu kujua kuomba mafuta. Neema iliyo juu yako sio ya kawaida. Ni vile tu kujua kuomba mafuta. Hata hayo mafuta yatembee, yanaendelea kupita ndani yako.
Yanatembea na mafuta, ndio. Ukiwa na hayo mafuta, hakuna wa kusimama mbele yako. Hakuna adui atakayesimama mbele yako. Wamezoea kupambana na wewe, watashangaa sio wewe unayepambana tena, sio wewe unayepambana tena, ni mafuta. Nimesema ni mafuta, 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 nimesema ni mafuta. Sio wewe tena, ni mafuta ndani yako.
Risikiria manderebus, ropokoria bashanderes, rapakori mosekeria ndarabase, ropokori mosekeri moshanderes, rapakoria manderebosai, ropokori kisikiria ndaraba. Jesus, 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 Jesus.
Naona kuna watu mafuta yanang'aa kwenye paji la uso. Namwambia Roho Mtakatifu ni nini? Ananiambia wanaenda kutambulishwa, wanaenda kutambulishwa. Mafuta yanaenda kukutambulisha, mafuta yanaenda kukutambulisha, mafuta yanaenda kukutambulisha, mafuta yanaenda kukutambulisha. Hutahangaika wewe kujitambulisha, yale mafuta yanaenda kukutambulisha. Watu watajiuliza huyu ni nani? Watu watasema alikuwa wapi siku zote? Ni kazi hayo mafuta, ni kazi hayo mafuta, ni kazi hayo mafuta. Yanakaa ndani yenu, yatakufundisha yote. Kuna vitu utaenda kuelekezwa, utakuwa unasikia kutoka ndani, neno litakuwa linatoka ndani yako, neno litakuwa toka ndani yako. Ukisoma kwenye maandiko linaunganika vile vile, kila unapohitaji neno litasikika ndani yako. Maana yake ni mafuta yataanza kupeleka kutoka ndani yako. Pokea hiyo neno kwa damu ya Yesu, pokea hiyo neno kwa jina la Yesu, pokea hiyo neno kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Jesus. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mafuta yako yakamate hiyo nafsi iliyoketishwa kwenye nafasi, lakini kutokana na vita ikakata tamaa. Huyu mtu amekata tamaa. Huyu mtu ameona kama Mungu unachelewa kujibu. Huyu mtu ameona kama Mungu mbona ni siku nyingi ni hapa nipo. Mafuta yakashughulike na nafsi zilizokata tamaa. Mafuta yakashughulike na moyo uliokata tamaa, moyo uliokata tamaa, moyo uliochoka, moyo uliokata tamaa, moyo uliochoka, moyo uliokata tamaa. Ni kweli umepita pagumu, ni kweli umepita pagumu. Kwa jinsi ya kawaida huwezi kumwelezea mtu akaelewa, ni kweli, lakini ni wewe umepewa hiyo nafasi. Mafuta yanakusaidia huo moyo, moyo uliokata tamaa. Naona mafuta yanageuza moyo, yanageuza moyo. Namuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Anasema huu moyo ulikata tamaa, huu moyo ulichoka, huu moyo ulikuwa na mashaka, huu moyo ulianza kurudi nyuma. Mafuta yageuzwe, mafuta yanageuza, yanarudisha huo moyo. Ulikuwa umekata tamaa, Mungu anakupa imani mpya. Ulikuwa umekata tamaa, mafuta yanakupa tumaini jipya. Ulikuwa umekata tamaa, mafuta yanakupa maelekezo mapya. Ulikuwa umekata tamaa, mafuta yanakupa mambo mpya. Ushindi ndani ya hayo mafuta, si wewe tena, bali ni Roho wa Baba na mafuta aliyoyaachilia.
Jesus. Asante Yesu. Hayo mafuta.
Yanapita ndani ya watu. Ninasikia kuna watu wanamiminiwa mafuta kiasi cha kumwagika. You can't control that. Huwezi kuizuia hiyo, huwezi kuyazuia. Ndio mama, huwezi. Ndio dada, huwezi. You can't control it. You cannot. Ni wewe kucomply na kumwachia Roho Mtakatifu amiminike ndani yako. Jesus. Kila nikitaka kufunga ananiambia bado kuna watu na wamimina. Acha kipimo kifike kiasi cha kusukwasukwa, bado kuna watu wanamiminwa. Kuna watu wanamiminwa. Wewe uliokuwa unakataa nafasi ya uongozi, unafikiri ni watu wanaokuchagua, ni Mungu amekupa hiyo nafasi. Kwa nini unakataa hiyo nafasi? Mafuta ya kurudisha kwenye hiyo nafasi ni wewe unatakiwa kuongozi na sio mwingine. Ni Yesu amekupa hiyo nafasi, nenda ukaongoze kwa hayo mafuta kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Mafuta, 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 mafuta yakiwepo ndani huwa hayanyamazi, yakiwepo ndani huwa hayanyamazi, yakiwepo ndani huwa hayanyamazi, huwa hayanyamazi. Yana flow, yanafunua, yanaomba, yanaongea, yanaonyesha, yanaomba, yanaamsha. Palipokuwa na kulala, mafuta ya rangi yanaamsha. Wengine watalala, wewe utaamka, utaamsha na wengine. Mafuta yakiwepo ndani hayajifichi, yako wazi. Yakiwepo ndani hayanyamazi, yanapiga kelele. Yakiwepo ndani hayanyamazi, yanapiga kelele, hayawezi kuzuiliwa. Hata ukitaka kunyamaza hautanyamaza, yanakamata kinywa, yanakamata moyo, yanakamata mikono. Ni mafuta hayo. Natamani kunyamaza, siwezi. Mafuta yamiminwe, kila mmoja, hayatakaa kimya. Kuna watu wanapewa mafuta ya kuomba ule ujenzi wa kanisa, halitazaliwa kama watu hawajaomba. Kuna watu wanapewa mafuta ya kubeba hii madhabahu. Kuna watu wanapewa mafuta ya kuomba. Kuna vitu vigumu vilikuwa vimekwama mahali, ni wewe mbadilishaji unapewa mafuta. Huyu mwingine alifunuliwa jambo moja kubwa, Mungu alimwambia aliombee, yeye akaliona kama ni jambo kubwa, yeye hawezi kufanya hilo, sio la hadhi yake. Lakini lile jambo likatokea, likaleta madhara. Anajihukumu mpaka leo, hajajisamehe, anajihukumu mpaka leo. Hayo mafuta yananiambia huyu mtu ajisamehe, Mungu ameshakusamehe. Ni kweli madhara yalitokea kwa sababu uliangalia wewe ukashindwa kufanya kitu Yesu amekwambia, na madhara yakatokea, lakini jisamehe. Hayo mafuta yanabadilisha kitu ndani yako. Bado Yesu anakutazama vile vile, bado Yesu anakuamini, bado Yesu ana assignment na wewe. Usiache kuomba. Mafuta yakiwa ndani ya nyamazi yanasachi kila mtu, Mtoto wako aliumia mguu wa kulia, Mungu alikusemesha, kuna namna alikwambia, lakini ukuomba sawa sawa na yule mtoto akaumia. Unajilaumu mpaka leo, ameumia mguu wa kulia. Mafuta ananiambia Mungu bado anakuamini, jisamehe. Mungu bado anakuamini, jisamehe. Bado Mungu ana assignment na wewe. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Macho na kinywa cha nabii kinakamatwa na hayo mafuta. Macho na kinywa cha nabii kinakamatwa na hayo mafuta. Macho na kinywa cha huyo nabii yanakamatwa na hayo mafuta. Macho na kinywa cha huyo nabii yanakamatwa na hayo mafuta. Macho na kinywa cha huyo nabii yanakamatwa na hayo mafuta. Hutanyamaza tena, hutaogopa tena, hutarudi nyuma tena. Gharama ni kubwa usiposema, gharama ni kubwa usiposimama, gharama ni kubwa usipoonya, gharama ni kubwa usipoombea, gharama ni kubwa usiposimama. Hayo mafuta yakamate kinywa chako, yakamate miguu yako, yakamate tumbo, halitatulia mpaka utimize kile Mungu anakuagiza, mpaka utimize kile Mungu anakuagiza. Hilo tumbo la nabii linatapika, maanake waliliwekea hukumu hiyo tayari. Hiyo ni mafuta hayo, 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 ni mafuta hayo. Hiyo tumbo linatapishwa, hiyo tumbo linatapishwa, ni mafuta hayo. Msaidie yule mtoto asianguke. Ni mafuta hayo, ni mafuta hayo, ni kazi ya hayo mafuta, ni kazi ya hayo mafuta. Ule utumishi wa kwenye familia umepigwa kwenye hilo tumbo, umepigwa kwenye hilo tumbo. Hayo mafuta yanafanya deliverance ili kazi ya Bwana ianze, ili waanze kumtumikia Mungu kwa kiwango anachotakiwa. Nimesema na hilo tumbo iliyopewa neema ya kuomba. Watu wakisikia nabii wanafikiri ni yule anayetabiri. Hapana, sio tu anayetabiri, ni yule ambaye Mungu atakuwa anamuonyesha mambo kabla hayajatokea, ili aweze kuyaombea, ili aweze kuyashughulikia. Hayo mafuta yanakamata tumbo, kinywa na macho ya nabii. Ribosekete.
Ni saa, ni saa, ni saa imefika, ni saa imefika. Mafuta yananipeleka mahali naona kitu, nauliza ni nini? Hawa wamezuiwa na viti vya enzi vya kwenye familia na kwenye ukoo. Namuuliza Bwana niombeje? Ananiambia mafuta yanaenda kukushindia hiyo vita ya kwenye viti vya enzi. Wale wazee wa ukoo walikuwa wanasema wewe hauwezi kufanya hicho unachotaka kufanya. Kile kiti kilichokuwa na upinzani na hiyo nafasi yako, hayo mafuta yanaenda kupindua. Naona viti vinapinduliwa, si mimi ninayefanya, ni mafuta na yanapindua, kwa kuwa saa imefika ya kile cha Mungu ndani yako kiende kwenye kile kiwango. Kile kiti kinapinduliwa, kile kiti kinapinduliwa, kila kiti cha enzi kilichokuwa kinazuia ile neema uliyopewa ndani yako, mafuta yameingia kazini, kinapinduliwa. Viti vya enzi vinapinduliwa. Ni wewe umepewa hiyo nafasi, ni wewe na sio wengine.
Jesus. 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 Naambiwa kuna watu haya mafuta hayatakatika ndani yao, hata tukiahirisha kipindi, haya mafuta yatatembea nao mpaka nyumbani. Usiku wa leo hawatalala kikawaida. Haya mafuta yatakaa juu yake, yatamiminika ndani yake, ataomba, atafunuliwa vitu hajawahi kufunuliwa. Haya mafuta hayatanyamaza, Hata tukifunga, hata tukiahirisha kipindi, mafuta bado yatakuwa juu yako, wala hayatanyamaza, kwa kuwa nimesikia kuna watu wana mafuta ya kukesha. Hautalala leo, hata kitandani utafumba macho, lakini bado utakuwa unaomba, nafsi yako haitanyamaza. Leo ni mafuta yatatembea na wewe mpaka kesho utakuja kushuhudia mambo makuu Mungu aliyokutendea. Asante Bwana.